Ni kali mwanangu.
Alafu huwezi amini, kwa demu anataka aje afu tufanye mapenzi.
Eh. Najua wote hili?
Ah!
Haiwezekani. Yaani kwa najua kali afu uweke na huba hapo hapo.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ah, wife anapiga. Sijui wewe unatakaje sasa hivi kama wakwako huyo. Halo mke wangu. Niambie. Niachie mimi niongee mpenzi wangu. Kwanza nataka nikupe funguo ya moyo wangu. Kwa sababu wewe si la azizi, lazima nikupe key. Umenipata boy? Alafu na swali moja mke wangu kipenzi. Hivi wewe nyota yako sio ya ndoo kweli?
You are a bad boy.
Mbona unateka moyo wangu?
Ah, basi inatosha.
Unanimaliza. Alafu mimi na tabia nikimpenda mtu napenda na ukoo wake wote. Nakupenda wewe, baba, mama, mjomba, shangazi, mpwa, afu kwani si mpwapwa?
Don't lie.
Mule mule tu. Kwa napenda boga, ua lake, mizizi, majani na kwa asili naongeza na istukizi, zombie. Haujui? Nipo na shemeji yako hapa, ongea naye kidogo.
Halo shemeji. Jana umeondoka saa 3 usiku nyumbani hapa nikasema shemeji uko vibaka kweli? Ah. Jana si mlikuwa mnaongea na baza kwamba akuvalisha ndoa wiki ijayo, akuvalisha pete ya ndoa mama yangu. Mpaka anachanganya shemeji. Ah ah. Kwani si wewe? Wewe shemeji Mariamu au Asha? Au wewe ni Zubeda? Eh? Basi nishaharibu. Ongea na Bigi basi.
He shot you.
Bigi, ongea naye.
Umemaliza?
Eh, sasa nishaharibu.
Mke wangu. Na wewe kwa tena? Kulikoni? Aisee, mlioajiliwa. Ni aje? Jumapili ndio inaishia ishia hiyo. Kesho kama kawaida kazini na Disemba yote hii. Afu sijui kwa nini kila ofisi ya serikali kuna kuwaga na mzee mmoja ambaye mnasema oh, jamaa tangu 90 yupo hapa. Watu wanakuja wanaondoka, yupo pale pale. Alafu hanaga elimu. Utasikia na certificate akijitahidi sana diploma. Alafu ana historia yao, utasikia oh, huyu jamaa hapa alianza kama karani. Unajua karani anafanyaga kazi gani? Enzi hizo haupo wewe. Alafu kwenye vikao sasa mtaongea yote, ila yake ja kusimama yeye ndo anatoa uamuzi wa mwisho. Hata mkurugenzi anamsikiliza yeye. Alafu vikisimama kuongea uwaga vinajishusha. Utasikia mtaniambia kama nakosea, lakini kwa akili yangu ndogo. Hapo na miaka 59 anasema eti kwa akili yangu ndogo. Siri za ofisi zote zipo hapa. Mwandamizi aluatani, mkipiga dili bila kumuhusisha, dili linabumbulika, linaharibika, linafeli, mnaenda nani makesi huko, hujumu uchumi sijui nini.
Ah, basi inatosha.
Lazima usike aluatani. Sasa usiombe ukapiga naye story sasa. Lazima akutajie watu waliopitia mikononi mwake. Utasikia huyu nani Kapinga huyu naibu waziri wa maliasili amepitia hapa. Nimekalia mwenyewe kale kalikuja kadogo 93. Hata huyu nani mkurugenzi wa TANAPA ambaye juzi aligombana sio na nani amepita hapa. Kalikuwa tajui kuvaa. Ila yupo pale pale hatoki. Alafu sasa asubuhi vinapendaga kukaa stendi kusoma magazeti. Unajua leo magazeti ya stendi yanatandazwa hivi. Kuna watu wanasimama kwa juu hivi. Utasikia Janabi anukia WHO. Na mimi nanukia shida. Shida si harufu. Afu kuna muda sasa ile mipira inapita hivi kwenye magazeti kwa usome vizuri. Unasema Yanga okay. Yanga Kivumbi TP Mazembe. Mechi sasa ya Kongo hiyo, lazima kivumbi kiwepo. Wanapenda sana kusoma magazeti. Ila sasa shida yao kubwa bwana, wanaishi kwenye nyumba za serikali. Mtu tangu 90 hadi 2024 nyumba za serikali haondoki. Vikikaribia kustaafu ndio vinawaza, inabidi nijenge nyumba. Vinaenda wanakumbuka ana kiwanja chake Chanika, Mabwepande sijui wapi huko naenda kujenga. Sema vina akili, nyumba ijengwe hivi hivi. Kwenye ukuta unapiga white skin ball put. Isipigwe na fungus. Nyumba iwe strong, ukuta safi kabisa. Alafu juu sasa pale unapiga Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International. Yaani shida ni hapo tu kwamba hajengi nyumba, ila akijenga na akili anajua anatumia matilio gani ya Magic Builders. Nani wewe? Mzee Nderumaki.
Siondoki mpaka unitumie hela na nahitaji 100,000.
Shingapi? Acha basi niandike.
Nyingine ujifunze kujiongeza.
Ah.
Unaongea na Isha Mohamed kutoka huduma kwa wateja. Naongea na nani kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Steven Moses, niko hapa Buza. Samahani, naomba tuongee haraka haraka.
Karibu Steven, nikuhudumie.
Asante. Mimi nilikuwa natuma hela kwa bibi yangu Katavi ili anunue dawa ya wadudu wa shambani. Sasa nikakosea, nimetuma vibaya, nimetuma kwa mtu mwingine. Nilikuwa naomba mnisaidie irudi sasa hivi, irudishwe kwenye hii simu yangu.
Steven, pole kwa changamoto. Namba iliyotuma kutuma pesa ndio hii?
Ni dada, tuongee haraka haraka, ni hii niliyotumia, na maana mimi nimekosea, nimemtumia mtu mwingine.
Sawa. Samahani, unaweza kunitajia majina pamoja na mwaka wa kuzaliwa?
Ndiyo. Majina, mimi naitwa Steven Moses Musa, nimezaliwa mwaka 1991. Naomba nisaidie, nimetoa muda si mrefu.
Steven Moses Musa, pole kwa changamoto. Naona ulituma hela kama dakika 6 zilizopita
Ni hiyo hiyo dakika 6 ndio. Kirudishe.
kuenda kwa Mwajuma Sumani.
Ndio.
Sasa hela hii inaonekana imeshatolewa, yaani imetolewa kama dakika 2.
Imetolewa. Dada, mbona mzembe? Na tokea tumeanza mimi ningeshangaa ulikuwa unajivuta vuta sana. Ipo ukifukuzwa hapo kazini utalaumu mtu wewe. Kwenye kuomba kazi mnakuwaga wapole. Sasa unaniambia imetolewa muda gani?
Imetolewa kama dakika 2 zilizopita. Steven, pole sana. Unaweza kuwasiliana na
Ni sehemu, sikiliza dada bwana, naweza nikwasiana wasiana mtu nimekosea bwana. Hivi hela yangu si bora ningeenda kutengeneza mkeka mzuri na John Bet. Sasa hivi singekuwa nasubiri hela. Wai, Misimba mbona kama iko serious sasa?
Zamani ulikuwa unamchukulia kama swala. Sasa hivi ni Simba.
Wazima mbona kama mnakuja lezi sasa mnakuwa serious nyinyi.
Alafu sasa hivi unajua hawasajili tu wachezaji, wanasajili madude. Kuna hilo linaitwa limpanzu.
Mpanzu wewe amemuona huyo Mpanzu anajua, mwambieni hapa Bongo.
We, Mpanzu juzi amefunga goli usingizini.
Unajua
Sasa jiulize mtu kalala anafunga.
Mpanzu mpira anajua, msije mkawa mnamtayataya tu kwa sababu wako mafuta. Mayele alistuka mapema kaondoka. Na hizi kinachekaga. Kinachekaga kiona ya Dube.
Na
Dube jana kafunga goli, maskini ya Mungu analia. Unalia nicheza mpira tunalipwa mshahara wewe.
wewe vizuri, wewe Dube swala la kulia unajua kwa sababu gani?
Alihisi washamroga maskini ya Mungu.
Aliombewa mpaka kufunga kaombewa.
Wabongo wachezaji wachawi. Roga na wewe.
Lile chozi la Dube linaitwa chozi la upako.
Bwana Mungu.
Na hapo ameombewa na mchungaji, ana akaunti Instagram.
Kuna picha ilitrend anaombea wewe Dube bwana, walikuwa nako. Basi huyo mchungaji anajiona noma. Ni wakati tu ulikuwa umefika.
Akiombewa na Mwamposa sasa atafunga magoli hata amekaa nyumbani.
Kuna mchungaji wangu mmoja hivi yuko nani kule Buza kule. Sasa hivi kahamia Vingunguti, watu wamemchukia muongo. Ingetokea kama baada kakuombea wewe, alafu kafunga goli, wewe angekwambia mshahara wote wa mwezi huu Disemba mniletee.
Alafu angekuwa anamsumbua, angekuwa anamwambia niamini mimi kuliko injinia.
Kaka, pumbavu. Hapa tumekuja kufanya nini?
Fanya tangazo.
Leo sifanyi mitangazo.
Kwa nini ufanye?
Mwambie kabisa pia mfanishe mimi.